Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni ile sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, hatimaye sasa Zuchu kaamua kuendelea kuishi maisha yake, ambapo sasa anaangalia vitu vile ambavyo vinampa furaha. Lakini pia ameweka nguvu kubwa katika kazi yake ya muziki, lakini pia kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri, anakula vizuri, anakaa vizuri, lakini pia hawi na mawazo ambayo yatamsababisha yeye kuwa na matatizo au kuwa na matatizo ya kiafya ya akili. Nazungumza hivi kutokana na mambo ambayo yameweza kujitokeza hapo katikati, na pia sote ni mashuhuda kwamba tumeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumfanyia binti huyu Zuchu. Lakini pia imeonekana kwamba Zuchu anang'ang'aniza ndoa, lakini pia kwamba anang'ang'aniza mahusiano kati yake na Diamond Platnumz. Pia tumeweza kuona jinsi ambavyo mrembo Rita alikuja hapo kati na mambo yameweza kuwa mengi. Yaani yamekuwa mengi sana, hususani jambo kubwa la kurushiana maneno kati ya Rita na Zuchu, huku yeye Rita akitamba kabisa kuwa Diamond Platnumz ni mwanaume wake. Lakini pia Rita akatamba na kusema kwamba anafahamu vitu vingi vya Zuchu, na sasa baada ya pale tulitegemea kumwona Diamond Platnumz akimtetea Zuchu kwa kuweza kuingilia kati, na inaonekana kuwa kile ambacho Rita aliweza kukiandika Diamond Platnumz hakuweza kumtetea pamoja na safari zote za nyuma. Miaka ya nyuma tulikuwa tukiona mtu yeyote ambaye alikuja kumshambulia Zuchu, basi Diamond Platnumz alikuwa anaingilia kati na kuweka mambo sawa, na hii ikaweza kuacha mambo yaweze kwenda kama yalivyo. Sasa kitendo cha Zuchu kubaki Tanzania na Diamond Platnumz kwenda Nigeria, lakini pia hata Diamond aliporudi aliendelea na mambo yake na Zuchu pia akaendelea na mambo yake na kazi zake za muziki. Na hii situation imeonyesha kwamba watu hawa wawili hawako sawa. Hususani skendo kubwa ambayo pia imetrend kati ya hizi siku mbili, kitendo cha Rita kuonekana akiwa na Diamond Platnumz huko Ngorongoro, ambapo Diamond alikuwa na timu yake ambapo walienda kwa ajili ya kazi, kupumzika na utalii. Sasa katika Snapchat ya Zuchu, Zuchu aliweza kuposti picha ambayo amepatiwa kama zawadi ya saa ya picha ambayo ina picha yake. Hiyo picha ni ya hivi karibuni na Zuchu aliposti na kuonyesha kwamba amepokea zawadi hii, lakini amepokea kwa mtu ambaye hamfahamu. Mtu tu kaamua kumzawadia Zuchu zawadi hii ya saa bila kuweka utambulisho wowote au taarifa yoyote kuhusu yeye. Sasa jambo hili Instagram wameweza kulipokea kwa utofauti kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaonyesha kumjali na kumthamini Zuchu kuliko Diamond Platnumz, na inaonekana kabisa kwamba anaanza kumnyemelea nyemelea. Nikurudishe nyuma kidogo, kuna mtu ambaye alionekana kumpenda Zuchu na Diamond Platnumz baada ya kujua aliweza kulipuka kwelikweli kwa hasira. Na kipindi hicho kama mnakumbuka, Zuchu alikuwa Zanzibar na Diamond Platnumz alikuwa Dar es Salaam. Sasa baada ya hivyo Diamond Platnumz alitoka huku Dar na kumfuata Zuchu Zanzibar kuhakikisha kwamba Zuchu wake yuko salama, lakini pia hata kutoa mikwara kwamba yeyote yule ambaye anataka kukaribia Zuchu basi ajue kabisa kwamba Diamond Platnumz atamuumbua. Ilisadika kwamba mtu huyo ambaye alikuwa anamtamani Zuchu ni mwanasiasa, lakini pia ni kiongozi mkubwa ambaye alikuwa akionyesha jitihada zake za kumtaka Zuchu. Sasa kitendo cha Zuchu kuposti saa, watu mbalimbali wametafsiri kwamba ni ishara ya kumwamsha Diamond Platnumz kwamba asijisahau sana, kwamba afanye mambo yake na asidhani kwamba Zuchu hatopata mtu mwingine wa kumpenda au wa kumjali au wa kumuhitaji katika maisha yake. Sasa kwa hili watu wengi wameanza kumwambia Diamond Platnumz kwamba kama kweli anampenda Zuchu basi aanze kuchangamka, kwa sababu vizawadi zawadi kama hivi vishaanza na Zuchu kaweza kufurahi zawadi hii. So anyways, mambo ndo yako hivyo kwa hivi sasa. Ukitaka kujua zaidi, stream on Manara TV for all trending news all day every time.